Mtata mtatuzi anaendelea kutatuliwa, matatizo yote yanaendelea kutatuliwa hapa. Tunakutana na
Black Scorpion.
Black Scorpion ndo anajiita hivyo. Kwanza champion, hongera kwa ushindi mzuri na mnono.
Asante sana.
Umemaliza pambano, umefanikiwa kushinda. Nini siri ya ushindi wako?
Siri ya hizi kazi, kwa sababu sisi ni wakali wa hizi kazi. Siri ya hizi kazi, mchawi ni mazoezi, si dawa, na pumzi ya kutosha. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anajitapa tu kwa Black Scorpion. Nilimwahidi kwamba nitampiga ngumi mpapaso. Ngumi mpapaso, sema nini? Ngumi mpapaso.
Ina maana ngumi zilizokuwa zinaenda pale ni ngumi mpapasa?
Ngumi mpapaso zile.
Unaona umempapasa?
Nimempapasa vya kutosha, KO nyingi kachezea.
Bana,
Aliniandalia KO lakini sijaiona. Unaona bana? Kwa hiyo nazidi kung'aa, nazidi kutafuta wabaya wangu. Nazidi kutafuta wabaya wangu mwaka 2024.
Kwani huyu alikuwa sehemu ya wabaya wako?
Alikuwa ameakanyaga tangu zamani. Huyu nilimwambia kwamba tarehe 27 na kuchemshia supu ya nyoka ukizani supu ya mkunga. Kwa hiyo ameinywa ipasavyo. Wewe mwenyewe umeona kazi ile. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi safari yangu namtafuta Ali Mkojani. Ali Mkojani namtafuta hapa Ali Mkojani.
Bana, mpinzani wako anasema haujampiga ila majaji ndio amekupa.
Kwa sababu huu mchezo unasimamiwa na majaji. Mimi majaji wameona upande wangu nini nimecheza, nini nimefanya. Kwa hiyo wameamua kunipa kilicho bora kwangu. Ngumi si maneno, ni vitendo.
Unadhani ulikuwa una nafasi ya kulimaliza hili pambano kwa KO?
Nilikuwa na nafasi ya kumaliza kwa sababu huyo mpinzani wangu nilikuwa na 100% hatoboi na mpiga tu. Hata hivyo nimemsamehe tu, nimemlea kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Chene kuna kwa anakoishi, kuna kwa wakwe zangu kule, kuna wakwe zangu kule wanaita Kisonge.
wapi
Kisonge kuna wakwe zangu kule. Kwa hiyo nimeamua nimsamehe tu baba, nimsamehe baba. Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba Mnyamwezi ataweza ngumi. Walikuwa wanasikia tu kwamba Ma Tyson anapigana, Ma Evander Kalitula, Emba Matwa Kiduku. Sasa Mnyamwezi ngumi anaweza baba.
Piga nige.
Baba napiga kama vile mwendazimu.
Na umepiga kweli kweli.
Baba, nimepiga ipasavyo. Mnyamwezi alikuwa anasema kwamba kazi kushika jembe la ng'ombe. Baba kumbe na ngumi anaweza. Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo baba, Mnyamwezi anaweza baba.
Bana, wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Unadhani hii kazi ngumu ndo amekupa wewe Mnyamwezi?
Wamenipa mie kwa sababu huu ulikuwa mzigo mkubwa, kwa sababu hapa unajitapa kwamba ulishapiga vyuo vyote. Na mimi nikasema aha, ulikuwa unaambiwa Black Scorpion Honani ndo mimi.
Bana, kuna watu wako Igunga, Kaliua, Nzega na maeneo mengi ya Tabora wanatamani kusikia, waambie Kinyamwezi hapa kwamba nimemkalisha huyu na kituo kinachofuata ni Ali Mkojani.
Unena leo mpato kwanza Banyamwezi bichana basukuma bichane. Na leo inaongera sana kuiza kwanja kuntazama maluninga Azam TV Mazebisi kwa sababu abasukuma wote tena neema sana. Kutoka kwa machishanga, maliwoto, ulowinwa le kikombe yale ndolo anonze. Aise kuenjoy sana. Wanyamwezi tunaweza bwana, wasitutishe si Maivanda, Ma Tyson baba. Umeona kazi yenyewe kutoka kwa Mnyamwezi baba. Anaweza mambo.
Asante sana.
Kaka Ali Mkojani.
Asante sana.
Asante sana baba.
Champion.
Yes.
Kwanza pole na kupoteza pambano.
Okay, asante sana.
Pambano limetamatika. Umepoteza pambano. Unadhani mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani?
Sijaona ubora wa mpinzani, isipokuwa ni majaji ndivyo walivyoamua. Nimecheza vizuri, nimescore vizuri. Ni majaji wenyewe wameamua kumpa ushindi. Aliyeshinda ndo kashinda, ama tatizo nitajipanga kwa game ijayo.
Unadhani hakustahili kushinda?
Hii game hakustahili kushinda kabisa. Nimescore mimi. Muda wote mimi napiga jab jab, haingii ndani, hajaingia ndani, kaingia kama kaingia ndani, kaingia mara mbili na kaja kunigonga kwa kichwa. Haja yani.
Hajastahili kushinda kabisa.
Unadhani kulikuwa kuna nafasi ya kumaliza kwa knockout ili usifikie hiki ambacho umekifikia sasa hivi?
Mimi nimejifunza. Kwa hiyo mpinzani ninapopata mpinzani sasa hivi nitajitahidi nishinde kwa knockout ili asitokee mambo mengine. Kwa sababu hii itakuwa ni mtihani kwa kusubiri kwamba ushindi wa majaji.
Ukujiandaa na knockout kwenye maandalizi yako?
Nimejiandaa, lakini knockout inakuwa haji nini, inakuwa inakuja automatic tu.
Mpinzani wako anaonesha amefurahi sana. Unadhani furaha yake inatokana na nini?
Furaha yake ni kutokana na majigambo yake, na kisha mtu anapokuwa anapata ushindi kiasi awe na furaha ndio.
Alikuahidi jana kwenye kupima uzito atakupiga na leo imetokea hivyo. Unadhani ametimiza ahadi yake?
Mimi sijaona kama ametimiza ahadi yake, na kama hata kutatokea promoter kusema kama lirudiwe game, irudiwe, na hii game itabidi bora nimalize mapema kuliko hata kwenda naye mwisho wa raundi.
Unadhani ulikuwa una nafasi ya kumaliza pambano mapema?
Nafasi nilikuwa nayo, isipokuwa tu nikushindwa kuzitumia nafasi ndicho kilichofanya nipoteze.
Asante sana.
Okay, asante pia.